Concern.
Yes.
This is our concern, and I'm speaking as a man.
Okay.
And I'm speaking as the chairman of Married Men Association of Kenya.
Married Women. Married People Association.
Yes, naongea kama mwenyekiti, na mara nyingi nikiona mambo kama haya yamefika katika ndoa lazima nitaongea. Manake singependa members wawe wanateseka. There is a member and his name is Alani. Sema Alani.
Alani.
Wachana na Alan. Alani.
Alani. Yuko na I.
Wa kutoka Chwele.
Ah, nilijua lazima akuwe ni wa kutoka nini?
Bungoma County.
Western.
Chwele, Bungoma County.
Kabisa.
Alani anasema hapa barua ya milele, Bwana Chairman, ndio, pamoja na First Lady.
Okay.
Ndio. Mimi ni Alani kutoka Chwele, Bungoma County.
Good morning, Alani.
Shida, niko na mke na mtoto mmoja, tumekaa kwa ndoa sahii miaka 2.
Okay.
Alani kutoka Chwele ni miaka 2. Okay? Shida ni nikimwomba haki ya ndoa tunakosana naye. Hii tabia imeendelea hadi sahii tumekaa kwa miezi 6 bila katiba kwa nyumba. Hadi hakuna maelewano kwa nyumba. Nifanye nini mimi? Nimechoka. Ameandika mara mbili, naweza kupatia usome. Nimechoka, nimechoka na nimechoka. Na sitaki kwenda nje ya ndoa. See, this is a good man, eh? Sitaki kwenda nje ya ndoa. Majukumu nashughulikia kwa nyumba kila kitu. Nifanye nini?
Oh.
Mwakideu na Wilbroda.
Alani, Alani, Alani.
Hataki kwenda nje ya ndoa.
Jamani,
Majukumu anatekeleza.
Nikidhani labda
Mbona ananyimwa haki yake ya msingi, ya kikatiba, ya kibibilia, ya kisheria?
maybe Ama hajui kusoma.
Hata kusema vile anajua bado mtoto mmoja. Wako na mtoto mmoja.
Yeah, the fact that mko na mtoto haimaanishi ya kwamba wewe ni msomi kamili wa katiba.
No, si mambo na usomi kamili.
Ah, usomi kamili ni muhimu.
Wewe, huyu ni bwanako aliyekuoa. Huyu ni bwanako aliyekuoa, awe anajua kusoma.
Mwakideu.
Unamtafuta nani? Komando?
Mwakideu, wacha nikwambie, katiba inaweza kuleta drift katika uhusiano, na ni kwa sababu kusoma kwako is very weak. It can be weak, it can be short time. Labda huyu msichana hataki short time, okay?
Anataka long term.
Anataka kitu ya long distance. Wewe ni short runner, road runner. Inakuwa ni ngumu sana.
Hataki 100 meters, anataka marathon.
Anataka kitu marathon, na huyu jamaa labda ni yule wa no sooner than. Unajua no sooner than?
Ndio, lakini sasa hiyo no sooner than ndio Mungu amekupatia.
Watu wa no sooner than. Sasa inakuwa ngumu.
Hiyo ndio Mungu amekupatia.
Ni wewe ndio umepewa, si mimi. Mbona mimi nijiingize kwa shida zako?
Lakini tuko ndani ya ndoa saizi.
Ah, yeah.
Tuko na who gave women the right? Nani alisema? Nani hii ni sheria gani? Nani ameandika hii sheria?
Gani?
Who decided, who woke up one morning akaamua eti kwamba haki ya msingi ya ndoa i mikononi mwa bibi?
But wewe ndio umenitoa kwetu, ulikuja kunitafuta. Si wewe ulikuja kunitafuta?
Ni kweli, na nimekupata sasa uko na mimi nyumbani.
Ulikuja kunitafuta, so I decide.
Sasa nani ni kichwa katika hii nyumba?
I decide.
No, nani ni kichwa kwa hii nyumba?
Katika majukumu ya kihela na mambo kama hayo wewe ndio kusema. Lakini hiyo ni ngumu sana, Mwakideu.
But who decided?
Saa zile mwanamke amechoka, nikiwa nimechoka, nikiwa katika hedhi, nikiwa naumwa na kichwa, saa zingine naumwa na mgongo.
Ni sawa hayo yote.
Na ni mwanamke ndiye anakuanga na moods.
Awilo, hayo yote yanaeleweka. Huyu bibi ya Alani wa Chwele Bungoma hajaumwa na kichwa na mgongo na kuwa na hedhi kwa miezi 6 jamani. Umenielewa? Hajapitia hayo matatizo kwa miezi 6 jamani. Eh?
Umesema hajapata hedhi ya miezi 6.
Ah, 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 ah. Who gave you the right to say yes or ati ile siku haki ya ndoa itapatikana ni mimi ndo nitakayeamua?
No. Let me tell you. Let me tell you, Mwakideu.
You know, this is wrong, and I want to speak to women and especially married women. This is wrong. You know, you usijiwekee wewe ndo, yani wewe ndo mahakama, wewe ndo jaji anayeamua siku na wakati.
Kuna vitu vingi sana zina affect
Nitaambia wanaume waliooa wakatae. You know, I can speak to men as the chairman.
Aha, wanawake.
I can tell men right now wakaushe ndani ya ndoa.
Ah, wanawake tutakuwa sawa.
Wanawake tutakuwa sawa. A woman anakaa bila ngono na yuko sawa kabisa. In fact, they don't even care. I am telling you, Mwakideu. Na ujue ya kwamba tendo hilo la ndoa inakuwa affected na vitu vingi sana. Unaweza pata, Mwakideu, huyu Alani ananuka mdomo. Bibi yake ameshamwambia na akamwambia na akamwambia akamwambia tafadhali.
Ndio wako.
Sasa wewe unataka kuleta huyo mdomo yako unanuka juu yangu, haiwezekani, Mwakideu.
Na kuna baiskeli zingine, Awilo, eh?
Labda Alani hata haogangi, haogi visafi.
Nasema aje? Zipo baiskeli zingine unaweza kuendesha bila steering. Bora tu tufike. Umenielewa? Usiniambie mambo ya kunuka mdomo hapa. Usiniambie mambo ya kunuka mdomo hapa. Endesha baiskeli bora tufike.
Eh.
Eh. Unacheka nini?
Acha, mimi naona tuongee na Alan.